Baadaye nitarudi tena niangalie ni namna gani nimeimprove kwenye utendaji wenu wa kazi.
Sawa. Asante.
Kuna condom dispenser? Condom hapo mnawagawia wapi?
Tunaweka kwenye, kwa mfano tunaweka pale, tunaweka kwenye reception.
Condom dispenser iko wapi?
Zipo sasa hivi.
Kwa hapa hamna, kwa sababu Chaki alisema hazikuja nyingi, kwa hiyo kuna maeneo ambayo ameweka hata kule halmashauri.
Kwa nini? Tulisema hivi, sikiliza basi.
Ndio.
Tulisema hivi, condom zitaagizwa na kituo. Ataagiza design hizi. Kuna za facility afu na condom za community. Sawa? Kwa hiyo mna estimate catchment area yenu, demand ikoje, sawa? Mnapozileta za facility zitakaa facility, zingine za community mtagawa kwenye nani maeneo mbalimbali ambayo ni ya mikusanyiko. Sawa, hata maofisini unaweza kukuta. Ndio maana mlipewa condom dispensers. Si unazifahamu?
Nazifahamu, lakini hatukupata za kutosha.
Sasa kwa nini hapa mjaweka?
Tunataka tuone hizi jitihada zote za pamoja zinaleta matunda. Tuwafikie wananchi, kwa watu ambao wanaratibu mapambano dhidi ya ukimwi, tuwafikie wananchi, tuhakikishe elimu inatolewa, lakini tusimamie pia hizo takwimu na wale watu ambao wameathirika basi waweze kupata huduma na tufuatilie, yani tusituwe tuna own information, lakini tuhakikishe elimu inatolewa na tuangalie kuwa mafanikio yetu yatokane na kupungua kwa maambukizi dhidi ya ukimwi katika wilaya zetu, katika kata zetu, na watu, kila mtu ajue kuwa hilo ni haya ni mapambano. Kama tumeweza kufanikiwa kwenye kupambana na COVID na tunaendelea kupambana, tumetoa chanjo, tunashindwaje kwenye ukimwi kuwa na mafanikio kama hayo? Tunashindwaje kuwashirikisha wadau mbalimbali? Tunashindaje kuweka msisitizo? Maana watu tulikuwa tunaambiwa vaa barakoa. Sasa kama tulikuwa tunatembea tumevaa barakoa, kwa nini tusitumie na kondomu? Hilo ni jambo ambalo tunapaswa tu tunajiuliza. Nendeni makanisani kawaelezeni kama tulikuwa tunanawa mikono, basi hata wanapoenda kwenye zile ngono ambazo sio salama wahakikishe wanaenda na kinga. Mueleze wananchi ukweli. Tumekagua zahanati ya Muhugwe zimepelekwa pale milioni 68, na bado tukaenda kituo cha afya Misasi tukaangalia utoaji huduma za afya, lakini tukaenda Mwawile kuna milioni 390 ziko pale. Tumeenda Nguge milioni 28 mradi wa WASH, alafu tukaenda zahanati ya Mamaye kuna milioni 50, tukaenda Kaunda milioni 32, na tumemalizia hapa ambapo kuna kama zaidi ya milioni 400 zimeshatolewa, 500 sasa hivi.
Milioni 500.
Kwa hiyo unaona hela zote hizo zimeletwa na serikali na zinahitaji usimamizi mzuri, na hilo tumekuwa tunasisitiziana kila sehemu tunapoenda, sio tu kwenye ile miradi ambayo tumeitembelea, bali hata mradi huu unahitaji usimamizi mzuri ili unapokamilika basi uwe na thamani ya fedha. Lakini pia tumesisitiziana kwenye upande wa madawa na vifaa tiba kuwe na usimamizi mzuri, na mimi nitaongea na RMO ili nianze kuwa napata taarifa za kila mwezi, kila sehemu, kila jitihada, jinsi ma DMO na famasia zile jitihada ambazo mnafanya za ufuatiliaji. Mimi naweza nikawa nakuja kila baada ya miezi mitatu, lakini na nyie mkawa mmeweka malengo labda kila mwezi mnatembelea na mnatoa taarifa. Na kwa upande wa elimu tumesisitiziana kwa sasa kuwepo na kampeni ya kuhakikisha watoto wote wanaenda shule, kupigana dhidi ya utoro, na tusimamie hili vizuri, lakini sio jukumu la maafisa elimu tu, ni jukumu la kila kiongozi katika eneo alipo. Kwa unakuta hata jirani yako unaona mtoto ana viashiria vyote vya kutokwenda shule, hauchukui hatua. Unatoka pale nyumbani unaona kwenye genge katoto kanakopaswa kuwa shuleni, unakaona ndo kanauza, unakaa kimya tu. Mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, wenye vitu wa vijiji, wenye vitu wa vitongoji waelewe kuwa hilo ni jukumu lao. Wakiwa wanaona watoto hawajaenda shuleni, basi hatua tuzichukue katika ngazi zote, na sio kuwa tuwe tunaishia tu kuangalia unadhani kama hilo jambo halikuhusu. Hilo jambo linatuhusu wote. Basi na utekelezaji wa haya mambo yote na haya maazimio ni yapate ndani ya mwezi mmoja.
Tumeyapokea yote ambayo umetoa maelekezo, ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumeyatekeleza, tutaeleta. Lakini naahidi kwamba mganga mkuu tutapita na CMT na CHMT kwa ajili ya kusisitiza yale ambayo yamesisitizwa na katibu tawala mkoa. Baada ya hapo, baada ya kupita kule, alafu tutakuletea taarifa kwamba tumetekelezaje. Karibu sana tena kuja kutukagua. Asante sana.